Ni asubuhi nyingine tena msikilizaji, ambayo Bwana imempendeza tuione siku ya Jumatano ya leo. Jina lake Mungu Baba aliye hai litukuzwe. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo kipindi hiki ni nafasi ya kwako kuweza kujua mambo mengi ambayo yanakuwa yanafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, lengo likiwa ni kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo ni kuwa ni sehemu ya nuru zaidi, na kuweza kutambua kwamba wewe upo hapa duniani kwa kusudi lipi. Leo kwenye Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, utakwenda kujifunza juu ya umuhimu wa kutambua kusudi. Umuhimu wa kutambua kusudi. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Asante. Ninapenda kumshukuru Mungu Baba kwa kutupa nafasi na fursa nyingine siku ya leo. Ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa utukufu wake. Kabla ya mambo yote basi twende tukamshukuru Baba yetu ambaye ametustahilisha hata wewe mpendwa msikilizaji wangu kunisikiliza na hata kuweza kuisikia sauti hii kupitia madhabahu ya ukombozi na urejesho. Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu, mtakatifu, unaishi na kutawala mbinguni na duniani. Wewe ni mwema siku zote, tena ni mwaminifu. Unatenda mambo makuu ya ajabu mno kuliko mwanadamu, kuliko awaye yote. Unafanya mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu, lakini kwako yanawezekana. Na hata siku ya leo uliyoifanya ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, si kwa sababu wanadamu wamependa waweze kuishi. Umetuangazia jua na nuru ya uso wako ili tupate kuona na tupate kuona utukufu wako. Baba, umetupa kibali na neema machoni pako cha kuishi ili tuweze kukutumikia. Baba, umeturehemu, maana umesema ni huruma za Bwana hatuangamii, na rehema zako hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi na mchana na jioni. Baba, kaendelee kutukumbuka sisi watoto wako, sisi tulio dhaifu katika maeneo mbalimbali ya kimaisha na tuko katika mwili. Tunahitaji kuwezeshwa na wewe, kusafishwa na kutakaswa na wewe. Baba, katakase kinywa changu, katakase moyo wangu, katakase maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yangu yapate kibali mbele zako. Na pia ninajitoa wakfu kwako Bwana wa majeshi, unitumie sawasawa na upendavyo wewe. Tazama, namuweka hata mtangazaji Tekla mikononi mwako wakati wa kipindi hiki ambacho kina kusudi lako kwa ajili ya watu wako ambao Bwana umeweka chini ya jua waweze kuona uweza wako na nguvu na utukufu wako ukiwaongoza na kuwaendesha, na wakajipatie faida katika mafundisho haya ili wapate kukutii wewe na kukunyenyekea wewe na kukuabudu wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa rafiki mwema wa Divine Radio na mwanafunzi wa Yesu, siku ya leo tuna somo muhimu ambalo linasema umuhimu wa kutambua kusudi. Somo la kwanza au hatua ya kwanza. Na wewe ni mwanadamu ambaye umezaliwa au umeumbwa ili kuweza kufanikisha jambo mahususi katika maisha yako. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu au aliyezaliwa chini ya jua analo jambo mahususi ambalo linapaswa litimilizwe katika maisha yake. Kuzaliwa kwako ni jibu la Mungu juu ya uhitaji uliopo katika kizazi chako. Maana wewe kuwepo kwako unayo nafasi kwa sababu ya uhitaji wako, kuhitajika kwako. Kila mwanadamu aliyeko chini ya jua Mungu alikuwa na uhitaji wa kiumbe chochote ambacho Mungu alikuwa amekiweka au amekizaa ili kiweze kuwepo katika kizazi chake. Kazi kubwa ya kwanza ulionayo ni kutambua jambo hilo ambalo ndilo linaweza kukufanya wewe uishi kwa ufanisi. Nimekuwa nikihimiza mambo mengi kupitia redio, kupitia mahubiri, mafundisho, hasa kwa vijana, mabinti na watoto hasa wanaosoma shule, ili waweze kujua au kutambua umuhimu wao wa kuwepo kwao hapa duniani. Na kazi kubwa ya kwanza ambayo wewe ulionayo mwanadamu ni kutambua kusudi hilo au jambo hilo ili uweze kuishi kwa faida au kwa ufanisi. Na usipotambua kuwepo kwako, kuishi kwako, huwezi kutambua na kuishi kwa ufanisi. Tukiangalia tafiti mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika na zinaonesha watu waliofanya mambo makubwa duniani au mambo makuu duniani, ndani ya mioyo yao waliweza kushawishika na ukweli huu ambao ndio ukweli unaomfanya mwanadamu aweze kuwepo. Na wanadamu wameumbwa kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani mahususi. Wewe hapo ulipo unaweza ukajiona wewe huna faida, wala huna kazi, wala wewe hauna jambo lolote la kufanya, lakini kuna jambo mahususi ambalo Mungu amekuumbia au amekuleta duniani uweze kulitimiza. Jambo hilo ndilo linaloitwa kusudi la kuzaliwa kwako. Nataka unipe masikio ya mwili, masikio ya rohoni, ili uweze kujua. Kusudi maana yake ni kwa sababu iliyoweza kufanya au iliyofanya au inayofanya kila kiumbe kilichopo kiweze kuwepo au kiweze kutengenezwa jinsi kilivyo ili kuweza kutimiza kazi maalum katika malengo yaliyokuwa yamekusudiwa awali na Muumba na kabla ya kitu hicho kuwepo au kutengenezwa. Kwa hivyo kila mwanadamu aliyepo chini ya jua kuna sababu iliyofanya au inayofanya ili wewe uwepo. Na kwa nini uwepo, na kwa nini ulitengenezwa, na kwa jinsi ya kutengeneza hicho ni kwa ajili ya kutimiza kazi maalumu kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa awali kabla ya kitu hicho kuwepo. Kutambua sababu ya uwepo wako ni jambo la msingi sana kuliko yote unayoweza kuyafanya. Watu wengi wanafanya kazi, watu wengi wanasali, wanaabudu, wanafanya dua, wanaomba, wanafanya biashara, wanaoa na kuolewa, lakini bado hawajajua kazi mahususi ambayo iliwaweka au iliwafanya kuwepo. Ili kwamba kila kitu kiweze kuumbwa kwa kusudi maalum, haina maana kwamba kila kitu kinaishi kulingana na kusudi hilo la kuwepo kwake. Kumbuka jambo hili, tumeweza kupewa muda wa kuishi. Na ndio maana nilikuwa nawaambia vijana kwamba unaweza ukajiona leo ni kijana, lakini kila siku ipitayo ndivyo unavyozidi kuzeeka. Ukishafikia umri wa utu uzima, wanasema kijana miaka 18. Maana yake wewe tayari umeishaanza kuingia kwenye umri wa utu uzima, unaanza kuhesabika mtu mzima, unapewa majukumu ya kuoa. Kwa mfano taifa la Israeli, kijana anaoa akiwa na miaka 17, na hapo amekwisha enda jeshi na ameishaoa miaka 17, havuki hapo, kwa sababu kuna kusudi la kuwepo kwake, na wameweka miaka hiyo 17 wakijua kabisa huyu mtu tayari amekwisha pevuka. Na kwa kuwa Mungu ametupa muda wa kuishi, ni lazima tuweze kuutumia muda huo vizuri, ili tusije tukawa kwazo au tatizo kwa watu wengine. Hatujapewa muda wa majaribio ya kuishi. Kila mtu amepewa muda wake.
Na Mungu ana time frame ya kutimiza kusudi juu ya mtu, na kila mtu amepewa muda wake wa kuishi hapa duniani. Anapoweza kuutumia vizuri, basi hilo kusudi linakuwa limetimia. Kwa hiyo ni hasara kwa mtu kukutwa na mauti wakati bado yupo kwenye majaribio ya kuishi. Kwa hiyo kama wewe unaishi kwa majaribio, maana yake itakuwa ni hasara ukikutwa na mauti. Mfano, umepata ajali kabla ya kutimiza hilo kusudi, kwa hiyo ni hasara kwa wazazi wako, ni hasara kwa jamii, ni hasara hata kwa taifa, ni hasara hata kwa Mungu, kwa sababu Mungu amekupa time frame ya kutimiliza au kutekeleza lile kusudi. Kwa hiyo unaondoka kwa hasara. Kwa hivyo ndio maana utakuta watu wengi wanapofiwa kwa mfano na watoto vijana, wanasikitika sana, wanalia sana, kwa sababu kijana anakuwa bado hajamaliza muda wake, maana lile kusudi linakuwa bado halijatimizwa. Ingawa watu wengi wanasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, lakini nataka nikuambie hilo sio neno ambalo unaweza ukalitumia kujifariji, kwa sababu umenyang'anywa muda, umenyang'anywa mtu, umenyang'anywa rasilimali. Maana yake mtu ni rasilimali na mtu ana muda wake wa kuishi na sio muda wa majaribio. Kwa hiyo usiwe katika kipindi cha majaribio cha kujaribia maisha. Kwa nini leo tujifunze kutambua kusudi la Mungu juu ya maisha yetu? Na ni kwa nini? Maana yake ni jambo muhimu kwako ili uweze kujifunza jinsi ya kutambua umuhimu wa kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kusudi ndilo linaloweza kukupa kujua sababu za kuumbwa kwako. Kama wewe hujui kuwepo kwako, basi huna kusudi ambalo liko ndani yako, na yawezekana uko kwenye kipindi cha majaribio au muda wa majaribio, kwa hiyo hujui kwa nini upo na kwa nini unaishi. Ni hasara kwa mtu kufanya kila kitu katika maisha yake isipokuwa kufanya kile ambacho kimekusudiwa ili aweze kukifanya. Mimi hapa unaponiona niko hapa, maana yake Mungu alinitengeneza au aliniumba kwa ajili ya kufanya hiki ninachokifanya. Na wewe hicho unachokifanya ni kwa kusudi hilo hilo ambalo Mungu amekuumbia ili uweze kulifanya. Kwa hiyo ni hasara kuona mtu anafanya kila kitu katika maisha yako badala ya kile kilichokusudiwa. Pili, kusudi ndio chanzo cha utoshelevu wa mtu na ndicho ukweli katika maisha ya mtu. Sense of fulfillment. Sense of fulfillment. Kwa hiyo kila mtu anacho chanzo cha utoshelevu wa kweli katika maisha ya mtu. Kwa hiyo kuwepo kwako kuna utoshelevu ulioko ndani ya wewe. Inaitwa sense of fulfillment. Kwa hiyo kila mtu katika kusudi ambalo Mungu amelikusudia kuna chanzo cha utoshelevu ndani ya hilo kusudi. Tatu, kusudi linatupa msukumo wa ujasiri wa kusonga mbele katika maisha yetu kila siku bila kukwamisha au kukwamishwa na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, kwa sababu lile kusudi linasukuma lile jambo ambalo limekusudiwa liweze kutimia au liweze kufanyika. Nne, kusudi linaweza kukupa uhakika juu ya maisha yako ya kesho na leo. Na Jumapili nimezungumzia mambo mengi juu ya maono na jinsi ambavyo unaweza ukatekeleza maono yako kupitia leo ambayo ilitengenezwa jana na jana inatengeneza kesho. Kwa hiyo unapoharibu hiyo jana yako, maana yake huwezi kuwa na uhakika wa maisha yako ya kesho. Na hivyo unaweza ukapata msingi imara wa imani isiyoweza kuyumbishwa na kitu chochote, kwa sababu kusudi linakupa uhakika juu ya maisha yako ya kesho na kukupa uhakika juu ya mambo yatarajiwayo. Tukisoma Habakuki sura ya 2 Mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4.
Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mstari wa 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Maana yake kuna kitu anachokitarajia kiweze kutokea kwenye maisha yake. Na hata ukisoma habari za Waebrania sura 11, anasema mwenye haki wangu anatakiwa aishi kwa imani, na ni hakika au bayana ya mambo yasiyoonekana. 5, Mungu anafanya kazi kuangalia au kuzingatia kusudi lake. Yaani Mungu hafanyi vitu ovyo ovyo. Mungu hafanyi eti kwa sababu watu wameomba. Mungu analiangalia kusudi lake, na Mungu huwa anafanya kazi kwa kuangalia au kuzingatia kusudi lake. Waefeso 1:11.
Waefeso sura ya 1 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Na ndani yake ambaye hufanya mambo yake kwa shauri lake mwenyewe. Kwa hiyo kila jambo ambalo unaliona ndani yako au linatendeka kwenye maisha yako ni kwa sababu ya shauri lake, yani kusudi lake alilolikusudia liweze kutimia. Kwa hiyo Mungu anaangalia na kuzingatia kusudi lake, hafanyi vitu kulingana na wanadamu wanavyotaka au wanavyomtaka afanye. Yeye alikwisha tengeneza kusudi ndani yako. Mwana wa Mungu, unatakiwa ujitambue kwamba kila kitu kimeasisiwa na Mungu. Hata hayo unayoyafanya, biashara unayofanya, kazi unazofanya, ibada unazofanya, tayari Mungu ameshaweka kwenye kusudi lake. Na ndio maana nimesema ndani ya hilo kusudi kuna utoshelevu wa ndani ya mtu ili aweze kutimiza hilo kusudi. 6, Mungu hufanya kazi kwa kuhakikisha kusudi lake linatimia. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi ili kusudi lake liweze kutimia. He is committed to his purpose. Mungu yuko committed kwa ajili ya kusudi lake. Hafanyi vitu ambavyo mwanadamu anamlazimisha. Kwa mfano utasikia hata sala zinazoombwa na watu, maombi wanayoomba, dua wanazoomba ni kama wanamlazimisha Mungu, wanataka Mungu afanye. Kumbe Mungu hafanyi vile ambavyo wanadamu wanataka. Labda nirudie, he is committed to his purpose. Kwa hiyo Mungu yuko kwa ajili ya kusudi lake. Mungu anafanya kazi kuhakikisha kusudi lake linatimia. Basi haijalishi wewe umeombaje, ulifunga siku 40, ulifunga siku 300, hiyo haiwezi kumbadilisha Mungu kwenye kusudi lake. Tusome Isaya 14 mstari wa 24.
Isaya sura ya 14 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea.
Umeona? Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, alivyokusudia ndivyo itakavyotimia. Kwa hivyo mwanadamu, usije ukajipa kiburi kwamba kwa sababu ulifunga, uliomba, umembadilisha Mungu katika kusudi lake au shauri lake. Maana shauri lake ndio analoliangalia, kusudi lake ndio analoliangalia liweze kutimia. Sisi mara nyingi tunakuwepo na mawazo finyu, tunafikiri kelele zetu, maneno yetu tunayaongea mbele za Mungu yanambadilisha Mungu kwenye mtazamo wake. Mungu ana kusudi lake.
He is committed to his purpose. Kwa hiyo yeye hawezi kuondolewa kwenye kusudi. Mungu anaangalia kusudi. Na wewe kama una maono, ndio maana nilikuwa nafundisha Jumapili juu ya maono, ili usije ukachezea wakati, maana yake wakati wa urudishwi nyuma, alafu baadaye ukaanza kulaumu Mungu, kalaumu watu eti kwa sababu ulimuomba Mungu uliokoka, alafu Mungu hajatimiza kila ambacho ulikuwa umeomba na umetoa na hata sadaka na nadhiri, lakini Mungu hajatimiza. Mungu analiangalia kusudi lake, analiangalia neno lake, ndio kusudi lake. Narudia huo mstari wa B. Hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Kwa hiyo Mungu habadilishwi katika mitazamo ya kibinadamu. Kwa hiyo Mungu hufanya kazi akihakikisha kusudi lake linatimia. Kwa hiyo usije ukajipa matumaini ya uongo au ukajitumainisha uongo, alafu ukasema Mungu atafanya. Mungu analiangalia kusudi lake ili liweze kutimia kwenye maisha yako. 7, unapotambua kusudi, hii ni ya muhimu sana. Unapotambua kusudi, hofu za maisha zinatoweka. Unapotambua kusudi, hofu za maisha zinatoweka. Kwa nini zinatokea? Zinatoweka. Zinatokea kwa sababu umetambua kusudi lako la kuishi kwako, la kuwepo kwako, na unajua Mungu ameliweka kusudi ndani yako ili uweze kuishi, na kwa kuwa yeye amekuweka ili uishi na maisha yaendelee, basi huwezi kuwa na hofu ya maisha. Unapotambua ulilokusudiwa kwenda, linakupa kujua kuwa ulipo sasa na kwa kitambo ni kwa kitambo tu. Kwa hiyo ulipo sasa, kwa mfano uko hapa, unatakiwa kwenda mbele zaidi ya hapo ulipo, kwa sababu tupo kwa kitambo na tunaendelea kwenye ile kusudi. When you know where you are going, where you are becomes an evident adventures. Ngoja labda nirudie. When you know where you are going, where you are becomes an adventures. Kwa hiyo sisi lazima tuweze kujua kwamba ni watu ambao tuko safarini, kwa sababu tupo kwa kitambo mahali hapa, hatupo kwa milele katika eneo moja, kwa sababu kusudi linatutaka twende kufanya lile kusudi liweze kutimia. Zaburi 23 mstari wa 3.
Zaburi 23 mstari wa 3, neno la Mungu linasema,
Unihuisha.
hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Endelea mpaka mstari wa 5.
Mstari wa 4, naam nijapopita.
Umeruka. Umemaliza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Tayari. Okay. 4.
Mstari wa 4, naam nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Kwa maana
Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
6, hakika wema.
Mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amina. Kwa hiyo unapotambua kusudi, hofu hutoweka, kama alivyoandika Daudi hapa, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa hiyo ametambua kusudi. Mstari wa 5, wa 4, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yangu vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo unapokuwa unajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, hofu zote zinatoweka. Na unapotambua ulipokusudiwa kwenda, inakupa kujua kuwa ulipo sasa ni kwa kitambo. Ndio maana nikasema ule msemo wa Kiingereza, when you know where you going, where you are becomes an adventure. Kwa hiyo tunapojua wapi tunakoenda, kwa sababu tunajua lile kusudi linatupeleka Kwenye utimilifu wa lile kusudi. Hizo ni baadhi ya sababu. Nimetaja sababu 7 ambazo zinatufanya tuweze kuwepo kwa ajili ya lile kusudi. Kwa nini tuweze kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu? Kwa nini? Jiulize swali, kwa nini tuweze kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, na ni muhimu tuweze kutambua. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu kwa nini kutambua kusudi la Mungu katika maisha yetu, na ni muhimu tuweze kutambua. Ikiwa Mungu hufanya kazi kwa kuhakikisha kusudi lake linatimia, hili linaweza likatupa uhakika na kuwa majasiri au kuwa na ujasiri wa kutembea katika mafanikio ya kweli siku zote, kwa kuwa Mungu anakuwa upande wetu ili kuweza kutufanikisha. Kama alivyosema Daudi, anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hiyo tunajua tuko pamoja na Mungu. Tulipokuwa tunasoma somo la uongozi, mwalimu alisema kitu ambacho mtumishi wa Mungu anatakiwa kujua ni kwamba Mungu yuko pamoja naye siku zote za maisha yake, kila aendapo, atokapo, aingiapo. Kwa hiyo sisi tunaye Mungu wakati wote, kwa sababu liko kusudi la Mungu la kuwepo kwetu, na ndio maana yeye ametuweka, na ndio maana Mwemezi amemleta hapa Kahama, na ndio maana wewe unayenisikiliza unasikia ujumbe huu, ili ilo kusudi ambalo limewekwa ndani yako liweze kutimia baada ya kusikiliza ujumbe huu. Kwa hiyo hili linaweza likakupa uhakika na ujasiri wa kutembea kwa mafanikio ya kweli siku zote, ya kuwa Mungu atakuwa upande wako na atakufanikisha katika kila unachokihitaji. Si kwa sababu ya maombi yako, ni kujua kusudi la Mungu la kuwepo kwako. Wenzetu walishajua kusudi la Mungu, na ndio maana sisi tunaishi kwa kuomba. Tunamuomba Mungu lakini hatupokei. Tunaomba Mungu lakini hatupati. Kwa nini hatujui? Kwa nini hatupati? Ni kwa sababu hatujajua kusudi la kuwepo kwetu. Ndio maana kazi yetu sisi kuomba, wenzetu wanapokea, wanatajirika au wananufaika, sisi tunaendelea kuomba au kuteseka. Labda niseme, kabla Mungu hajakufunulia kusudi lake kwenye maisha yako, Mungu hujifunua kwako kwanza. Kwa hivyo Mungu atakufunulia kusudi lake kwenye maisha yako na atajifunua kwako kwanza. Lazima Mungu ajifunue. Kuna mtu mmoja jana alikuwa amechanganyikiwa, na nimepata watu wawili na ni wamama. Anasema alimuona Mungu akaja nyumbani kwake usiku akamwambia lazima aende kuhubiri. Mwingine alikuwa na watoto akasema mimi watoto na waacha, Mungu amesema naenda kuhubiri. Nikamwambia Mungu yupi anaweza akakwambia uache familia na watoto uende kuhubiri na huyu mtoto mchanga? Ameinama tu. Nilipompiga maswali akili ikaingia, akagundua kwamba sio Mungu, alikuwa ni shetani. Mwingine jana kaja akasema Mungu anafanana na moyo wa mwanadamu unawaka moto, alafu akaniingia akaniambia nenda mahali fulani ukahubiri. Mara tatu kaja akaniambia uende na kwa askofu akupe kibali akuwekee mikono. Nikamwambia sikuwekei mikono, umechanganyikiwa. Kwa sababu watu hawajui kusudi la Mungu, wanafikiri yale maruerue wanayoyaona wanafikiri ni Mungu. Shetani anaweza akawachezea kwa sababu uwezo wako wa akili wa kuweza kupambanua mambo ya Mungu na uwezo wako wa kupambanua mambo ya shetani unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo shetani anaweza akamuona ni Mungu na Mungu akamuona ni shetani. Kwa hiyo ni uwezo wa kutokujua kusudi. Kwa hiyo Mungu anaweza akatukutanisha na uungu wake. Ndio maana anajifunua kwetu, anatukutanisha na uungu wake. Ndio maana tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo tunapoweza kuanza kukutana na uungu wake ili aweze kujifunua kwenye maisha yetu. Si tu kwamba tunaenda mbinguni, lakini pia tunapata fursa ya kutambua kusudi la Mungu kwetu na kutuwezesha kuishi maisha yenye ufanisi na mafanikio ya kweli. Kwa hiyo tunapoamua kuokoka ni hatua mojawapo ya kutukutanisha na uungu wa kweli na pia kutufanikisha kwa ajili ya kutuwezesha kuishi maisha yenye ufanisi na mafanikio ya kweli. Watu wengi wanaimba sana kwenda mbinguni, wanaweza wakasema Mwemezi labda ni mpinzani wa kwenda mbinguni. Nataka niwaambie wana wa Mungu, mbinguni hatuendi kwa sababu tunataka kwenda. Mbinguni hatuendi tu kwa sababu Mungu amesema atawaandalia makao. Kuna kazi umepewa. Sisi ni stewardship. Tumepewa uwakili wa kuwepo hapa. Kuna vitu tunatakiwa tufanye kwa ajili ya lile kusudi. Sio kwenda mbinguni. Ni sawasawa na mwanamke ambaye anaolewa siku moja, baada ya siku tatu ndoa inamshinda. Alafu akibeba mimba anasema mimi sitaki kuzaa. Kwa nini uliolewa? Maana yake hutaki kutimiza kusudi la kuwepo kwako na kwa ajili ya huyo mtoto uliyembeba. Kwa wana wa Mungu tusiwe waoga kwa sababu ya maisha au tunaangalia vitu vingine vinavyotuchanganya. Kwa hiyo unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inakufanya wewe ili uweze kupata fursa ya kutambua kusudi la Mungu ili kukuwezesha kuishi maisha yenye ufanisi na mafanikio ya kweli. Ndiyo maana tupo hapa duniani. Basi Mungu asingeiumba dunia, tungeumbwa tu tunaingizwa mbinguni. Kwa nini Mungu aliumba dunia? Aliumba dunia kwa ajili ya kusudi lake, na anataka hilo kusudi litimie kupitia wewe, na liko kusudi ndani yako. Kuna jambo ambalo linazaliwa kutokana na kusudi unalolitambua. Lazima uwe mtendaji wa neno la Mungu. Na unapokuwa mtendaji wa neno la Mungu ni sawa na kuiteka nchi ya ahadi. Tusome kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 4. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Amena. Unaona jinsi ambavyo Mungu anamwekea Joshua maagizo au anamuelezea yale ambayo anatakiwa ayafanye. Na hilo ndio lilikuwa kusudi la kuwepo kwake Joshua. Baada ya kumaliza Musa, Joshua akainuliwa. Na tunaona kusudi la Mungu ndani ya Joshua ili liweze kutimia ni kuwaingiza kwenye nchi ya ahadi. Na ndio maana ukitambua kusudi, unakuwa mtendaji wa neno la Mungu, unakuwa ni sawa na kuiteka nchi ya ahadi kwa kuelewa au kutambua au kuweza kutekeleza. Haya ni baadhi ya maagizo yanayotokana na kusudi la Mungu, na Mungu alikuwa anamuelezea Joshua mwana wa Nuni juu ya kuwaongoza wana wa Israeli kwenda Kanaani, na hii ilikuwa mara tu baada ya Musa kufa. Kwa hiyo tunaona kusudi la Mungu lililokuwa ndani ya Joshua halikuishia kuwa mtumishi wa Musa. Joshua alikuwa mtumishi wa Musa, lakini Mungu alimuinua kwa ajili ya kulitimiliza lile kusudi kupitia maagizo ambayo alikuwa amemwagiza. Ni Ni budi ufahamu ya kuwa kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri lilikuwa si kuwatoa toka katika utumwa, la hasha. Kulikuwapo na sababu ya kufanya hivyo. Kusudi la Mungu la kuwaondoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri lilikuwa ni kuwatoa katika utumwa na kuhakikisha yeye mwenyewe amewafikiza katika nchi ya Kanani iliyokuwa ni nchi ya ahadi. Umeona? Kwa hiyo ndio lilikuwa kusudi la Mungu, si kuwatoa utumwani tu, lakini anahakikisha wanafika. Lakini wanafikaje? Lazima kuwepo mtu anayetii au aliyetii, aliyesikia neno, maelekezo, agizo, akalitii, akalifanya. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi tunaweza tukaifananisha na maisha ya kiroho ya mwanadamu ambaye labda ni kanisa au tuseme maisha ya Kikristo. Nirudie, labda unaweza ukawa hujaelewa. Safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi tunaweza tukaifananisha na maisha ya kiroho, yani kanisa lilipo na linakwenda wapi, au tuseme maisha ya Kikristo, maisha ya wokovu. Yesu Kristo alipokufa msalabani, maana yake lazima alizikwa, akafufuka, na hili lilikuwa ni kutuhamisha kutoka chini ya ufalme wa shetani na kazi zake, na kuhakikisha yeye mwenyewe anatuingiza katika ufalme wa Mungu ili tuweze kurithi vitu vyote ambavyo vilikuwa vimo kwenye ufalme badala ya kuendelea kumilikiwa na kutawaliwa na shetani. Tusome Wakolosai Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tulihamishwa, alituokoa Yesu akatuhamisha. Maana yake tunatoka kwenye ufalme wa giza tunaingia kwenye ufalme wa nuru ambako hakuna majuto. Tunapookoka maana yake hakuna majuto ya kuokolewa. Hatujuti kwa sababu tumeokoka. Tunaendelea kufurahi ndani ya Yesu. Mungu tunayemtumikia sasa ni yeye yule ambaye pia alisema na Musa pamoja na Joshua. Maagizo aliyopewa Musa na maagizo aliyopewa Joshua ni maagizo ambayo pia yanatolewa kwetu sisi kama Wakristo. Tofauti inakuja. Tofauti iliyopo ni kwamba utekelezaji wake wa wakati wa Joshua, wakati wa Musa ulikuwa wa kimwili. Wakati wa sasa ni kwa ajili ya mambo ya kiroho tu. Tangu kanisa lizaliwe na tunatekeleza maagizo hayo yote katika roho. Ndio maana unaona hakuna sheria, hakuna vitu vya kutishatisha, ni kwa sababu tunaongozwa na roho na tunayatekeleza katika roho. Maagizo haya yote yanafanana sana na hali ambayo ipo katika kanisa sasa, katika maisha ya watu wa Mungu. Lakini kabla hatujajadili hili na tuweze kuyatafakari maagizo ya Bwana kwa Joshua, turudi kwa Joshua ili tuweze kutafakari. Ukisoma historia ya wana wa Israeli utaona ya kuwa walikaa Misri katika hali ya utumwa kwa muda wa miaka 430. Kwa sababu ya mateso makubwa waliokuwa wanayapata wana wa Israeli kule utumwani, walikuwa wakimlilia Mungu wao usiku na mchana. Siku moja Musa alipokuwa akichunga kundi la kondoo la Yethro mkwewe, Mungu alizungumza naye na akampa maagizo. Kutoka 3 mstari wa 7 na wa 8.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maovu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Hiyo ndiyo nchi ambayo Bwana alikuwa amemwambia Joshua aweze kuwapeleka wana wa Israeli, na alimwahidi jambo moja kubwa sana, nalo ndio hili. Haleluya. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako au miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Kwa hiyo lilikuwa ni kusudi la Mungu nyayo za miguu za wana wa Israeli zikanyage hiyo nchi ya ahadi ili wapewe. Ingawa Bwana alikuwa amekwisha wapa wana wa Israeli nchi hiyo ijayo maziwa na asali na kuwatajia maeneo yenyewe na mipaka yake, bado kumiliki kwao nchi hiyo ya ahadi kulitegemea sana jinsi ambavyo wao wangechukua hatua kuiweka nyayo au kuziweka nyayo au kukanyaga kwa nyayo za miguu yao na kutembea juu ya nchi hiyo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, unaona, ukilinganisha na maagizo ya Mungu ya kuweza kutimiza kusudi la kuiteka nchi ile ahadi, ni kutimiza agizo. Ndio maana ninasema kusudi linabeba ujumbe wa kutekeleza au kutimizwa. Kama wana wa Israeli wasingeweza kutii, maana yake mpaka leo kusinge kuwepo na nchi ya ahadi au taifa linaloitwa Israeli. Maana yake wangekuwa wamefeli, lakini Mungu alikuwa pamoja nao akahakikisha anawaingiza. Lakini walipashwa wachukue hatua ya kukanyaga kwa miguu yao. Kama wasingenyanyua miguu yao na kukanyaga nchi hiyo ya ahadi waliopewa, wasingeweza kuimiliki nchi hiyo ya maziwa ijayo maziwa na asali. Kwa hata wewe, ili kusudi la Mungu litimie, kuna hatua unatakiwa upige, uchukue hatua, ukanyage ili uweze kuimiliki hiyo nchi. Bwana alipokuwa anawaambia wana wa Israeli, na kwa kuwa nchi hiyo waliopewa ilikuwa inakaliwa na makabila mbalimbali wa Waperizi, wa Amori, Wahivi na Wahiti, ni wazi kwamba kuimiliki kwao kulitegemea sana jinsi walivyopigana vita na kushinda na kusonga mbele hadi ili waweze kuifikia ile nchi yote, waikalie nchi ya ahadi. Kwa hiyo tunaona Bwana alipokuwa anamwambia Joshua au anawaambia wana wa Israeli ya kuwa kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yao amewapa wao, na alikuwa na maana kuwa kila mahali watakapoteka amewapa wao kuweza kumiliki. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kusudi la Mungu, waende wakanyage, wapigane vita, wateke, alafu awape. Sio kwamba anawapa tu, lazima kuna kazi ya kufanya. Sio kila kitu ni bwerere. Kuna lugha inaitwa bwerere, yani unapata bure. Kila kitu kina kazi. Kila kitu kina kazi ili uweze kukipata. Kwa hiyo ni wazi kwamba bila kuteka au bila kuiteka nchi hiyo kwa nguvu, wasingeweza kula maziwa wala kula asali walizoweza kuahidiwa na Bwana. Manake Mungu alitaka waende. Kwa mfano, mtu anataka asali, lazima ahakikishe nyuki anawatoa kwenye mzinga, anawanyang'anya ile asali. Na wale nyuki huwa wanauma. Sio kirahisi kwamba unaweza ukarina asali kirahisi. Na sio rahisi ukamkamua ng'ombe bila kumfunga miguu, atakupiga mateke, kwa sababu maziwa yale sio ya kwako, ni maziwa ya ndama wake. Unaona? Kwa hiyo hata wana wa Israeli walipoenda kwenye ile nchi walikutana na upinzani ya yale makabila yaliyokuwa wakiishi huko, Waamori, Waperizi, Wahiti na Wahivi, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo sio rahisi kwamba walikuwa wanaenda tu wana.
Wanachukua mahali pa Mkanani, mahali pa Muhiti, mahali pa Mwamori, mahali pa Mperizi, Muhivi na Myebusi. Unaona, wote haya makabila walipigwa, wakatekwa, wakanyang'anywa, na ili lilikuwa ndio kusudi la Mungu wateke ili wapewe. Je, hawa wana wa Israeli wangebaki hapo ng'ambo ya mto wa Jordan wanalia, wanamuomba Mungu, Mungu umetuambia tutapewa nchi ijayo maziwa na asali, tupe sasa, sisi tuko ng'ambo, tuingize. Mungu anasema nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga, maana yake mwende mpigane, nyayo za miguu yenu zikanyage, zikanyage, mpigane, mshinde, mpewe. Na wana wa Mungu wengi wanaomba wakiwa ng'ambo ya mto wa Jordan. Wako huku ng'ambo, Baba tuone sasa, tuangalie, tumeishafika, tunataka sasa uturushe, utuvushe, tuingie. Mungu anakushangaa, anatakiwa nyayo za miguu yako zikanyage kwenye hiyo nchi ya ahadi. Lakini sio rahisi kuingia kwenye nchi ya ahadi, maana yake kuna Wakanani, kuna Wahiti, kuna Wahivi, kuna Wayebusi, kuna Waperizi wako hapo wanakusubiri, kuna Waamori wanakusubiri, upigane nao, uwateke, wanyang'anye hiyo nchi ili Mungu akupe. Sio rahisi, vitu vyote sio rahisi, kila kitu lazima uchukue hatua, maana kusudi linakulazimisha kwenda, kusudi linakulazimisha uwe jasiri, kusudi linakulazimisha kuchukua kila ambacho Mungu amesema. Sio unakaa tu unaomba eti umejifungia chumbani. Maombi ya kujifungia chumbani hayawezi kukuletea muujiza. Maombi ya kutembea, kama unataka kufanya maombi ya kweli, tembea mtaani, unamiliki, unakanyaga kwa nyayo, unatamka barabara za lami, unatamka nguzo za umeme, unatamka mabomba ya maji yaweze kusambaa. Hayo ndio maombi. Lakini maombi ya kulia kwenye vigoda vya makanisani, hayo sio maombi. Lazima tubadilike wana wa Mungu ili kusudi la Mungu liweze kuonekana juu ya maisha yetu na litimie. Kwa hiyo hatukuona wana wa Israeli wanakaa ng'ambo ya mto wanaanza kumwambia Mungu sasa shusha, shusha, shusha nchi. Nchi ipo, inahitaji uiendee, na kuna masharti au maelekezo ya kuweza kuiendea. Manake hata kuvuka Jordan walipewa maelekezo na Joshua alipewa maelekezo. Wewe umepewa maelekezo gani ili uweze kutimiza lile kusudi la Mungu la kuiteka nchi ya ahadi? Bwana hakuwapa maagizo ya kuombea nchi ya ahadi. Maanake tayari walishapewa. Kwa hiyo huwezi kuomba kitu ambacho umekwisha pewa. Mungu anataka uende upigane. Eti kama mama mshona cherehani hapo. Wewe unakaa tu kwenye cherehani, nguo zinajishona eti. Na ndivyo walivyo warokole, na sio warokole tu, dini nyingi, imani nyingi, wao wanaomba Mungu ashushe. Mungu awaone, wananyosha mikono juu mbinguni, wanashusha, Baba shusha, ala ala. Ni kweli ala yupo, lakini sasa anataka uchukue hatua. Sio ukae tu hapo ndani umejifungia ndani ya jengo la ibada eti unasubiri Mungu. Ni sawa sana mtu kutenga chakula alafu unasema chakula njoo mdomoni. Hapana, hapana. Inatakiwa uchukue hatua, unayo mikono kama ni kijiko au kula kwa vidole. Chukua, chukua. Na ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Hawakukaa ng'ambo. Makanisa, misikiti, tunakaa nje, tunaanza kumuomba Mungu. Sasa tumeshafika hapa ng'ambo, tunahitaji sasa utushushie. Wakushushie wapi? Mungu anashangaa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Manake wakati mwingine mimi wanashangaa. Kwa hiyo je, wana wa Israeli wangebaki hapo ng'ambo ya mto Jordan bila kuchukua hatua yoyote, wangeweza kuirithi nchi ya ahadi? Jibu ni hapana, wasingeweza. Je, Joshua angewakusanya wana wa Israeli halafu akawaambia anza kuombea nchi ya ahadi ije, ingeweza kuhama kule? Inatakiwa uvuke mto Jordan. Unavukaje mto Jordan? Lazima ufuate maelekezo. Ni maelekezo gani umepewa? Lazima utii. Utii kwanza kila ambacho Mungu amekueleza ufanye. Kwa hiyo hakuambia sasa ombeni. Unajua watu wana quote, wana misquote Maelezo ya Yesu anaposema ombeni mtapewa. Unajua kuna vitu ambavyo tunahitaji kuomba na kuna vitu ambavyo hatuhitaji kuomba. Mimi mara kwa mara napenda niwaambie, usiombe ili Mungu akupe pesa. Usiombe ili Mungu akupe mke. Mke yupo. Wewe ni kuangalia kati ya wanawake wazuri, moyo utakaompenda, unamwambia Bwana mimi nimekupenda, basi unaenda kupeleka mahali kwa baba yake. Sasa unakaa unachagua chagua, alafu unamwambia Mungu, unafumba macho, Mungu nipe maono, nimuone mke wangu. Shetani atakuletea maono ya mwanamke ambaye sio. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Wana wa Israeli hawakuambiwa waiombee nchi ya ahadi, waliambiwa waingie. Na humo kwenye kuingia kuna miba. Na miba hiyo nimeisoma hapa. Narudia hayo makabila muyaone. Maana mnaweza mkasema labda baba anasema tu. Mimi sisemi tu. Ngoja nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Sikiliza. Makabila hayo nayarudia. Nchi ijayo maziwa na asali, ile Kutoka 3:7 mstari wa 8. Nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani. Kwa hiyo ili uweze kula maziwa na asali lazima umtoe Mkanaani, umtoe Muhivi, umtoe Mwamori, umtoe Mperizi, umtoe Muhivi na Myebusi. Makabila matano, makabila sita yapo pale kwenye maziwa na asali. Ni sawasawa na mtu anayekwenda kulina asali. Mle kwenye mzinga kuna nyuki. Huwezi kwenda kuwanyang'anya asali yao wakakuacha. Lazima uchukue hatua. Aidha uchukue moto ukoke, manake wanaogopa moto watakimbia. Na ndivyo wana wa Israeli walichukua hatua. Na wewe uchukue hatua ili kusudi la Mungu litimie. Usikae hapo unamwambia Mungu shuka, Bwana shuka. Mungu hashuki. Utamshushaje Mungu wewe? Utamshushaje Mungu? Kwa hiyo Joshua kama angewakusanya wana wa Israeli alafu akawaambia waombe nchi ya ahadi ili ije, wafunge ili wairithi nchi bila kuchukua hatua, ingeweza kuwasaidia nini? Leo tunafunga na kuomba, lakini hatujajua kusudi la Mungu la kuomba kwetu ni nini, au la kuwepo kwetu makanisani ni nini. Usiishie kuomba tu, chukua hatua. Bwana hakuwapa maagizo ya kuombea nchi ya ahadi, hakuwaambia muiombee nchi ya ahadi au muombe, kwa sababu alikuwa amekwisha wapa tayari hiyo nchi tangu wakati wa Ibrahimu. Ukisoma Mwanzo, tusome Mwanzo 15 mstari wa 8 mpaka 16. Je, wakati Mungu anampa Ibrahimu, hawa walikuwa hawajazaliwa hawa wanaopewa hiyo nchi, lakini Mungu alishawapa. Kwa hiyo kitu ambacho umekwisha pewa sio lazima ukiombee au kiombe. 15 mstari wa 8 mpaka 16.
Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8. Akasema, E Bwana Mungu, nitapateje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Mstari wa 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Mstari wa 11, hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Hiyo Misri sasa. Wanapelekwa Misri kwa maneno hayo, kwa maagizo hayo ya Mungu anamwambia Ibrahimu wakati ametoka kwenye usingizi.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Umeona? Mungu alishaweka kusudi la wao kwenda watumike. Kwa hiyo haikuwa adhabu kwao, ni Mungu alishasema waende.
Mstari wa 14, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi.
Watatoka na mali mengi, dhahabu, shaba, fedha na mang'ombe walitoka navyo. Mungu alishasema Watoke na utajiri kwenye mikono ya Wamisri. Umeona? Mstari wa 10.
Mstari wa 15. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Huyo Ibrahimu hakurithi hiyo nchi, alishapewa, lakini kizazi chake kitarithi.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Mstari wa 17. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama.
Basi umeona mstari wa 16, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado. Manake wanaenda kurithi ile nchi. Tayari Mungu alikwisha wapa, alimpa Ibrahimu na kizazi chake cha nne, sio kizazi cha pili, cha tatu, cha tatu, no, cha nne ndicho kinakuja kurithi. Kwa hiyo wana wa Mungu, Mungu akikupa kitu usikiombe. Tunajichanganya kuomba vitu ambavyo tayari tumeshapewa. Kwa mfano, Mungu amekwisha tupa nchi ya Tanzania. Mungu amekwisha tupa mvua. Huwezi kuomba kwamba Mungu leta mvua sasa. Mvua inakuja. Ukimpendeza Mungu, Mungu analeta mvua kwa majira yake. Anasema wakati wa mvua na masika hautakoma. Maana yake umempendeza moyo wake ili Mungu aruhusu majira ya mvua na masika zije. Mvua zinakuja kwa sababu moyo wa Mungu umempendeza. Na sasa hivi mvua zitanyesha. Sasa waanze kuomba mvua. Wachawi. Kuna mtu mmoja jana, wawili walikuja ofisini kwangu jioni, walinichekesha sana, wakanaambia, baba, zamani waganga wa kienyeji walikuwa wanatufuramisha kwenye mashamba, tunavua nguo, tunafurama kwenye shamba zima, tunazunguka, alafu mazao yenyewe hayaoti, tukivuna hatushibi. Nikasema mlikuwa mnajirani wenyewe, mnaloga tena mashamba yenu. Lakini baada ya kuombewa mbegu zao, toka walipoanza kuhamia hapa, wanasikia kuombea mbegu, wanaombea mbegu. Sasa hivi wanaweka na akiba, wanagara majumbani mwao, wana akiba za chakula cha mwaka jana. Wanashangaa, huyu Mungu analeta ustawi, analeta mafanikio, analeta maendeleo kwa sababu ya kusudi lake. Ndio maana leo nafundisha ulijue kusudi la kuwepo kwako. Sio kwenda kwa mganga akuvue nguo fulame fulame mitaani, kwenye njia panda na kwenye vichuguu na kwenye makaburi. Huo ni ujinga. Hizo ni enzi za ujima. Usiendelee kufanya hayo. Utakuwa unaloga familia yako, unaloga mji, unaloga nchi. Ndio maana Bwana aliwaambia Joshua, ondoka. Jambo la kwanza, ondoka, vuka wewe na watu hawa wote, mkaende nchi niwapayo wana wa Israeli. Pale wamekutana na kikwazo cha mto Jordan, lakini Mungu anawaambia waondoke, wavuke, waiendee nchi ile aliyokwisha wapa. Ilikuwa ni amri ya kuchukua hatua ya kuwaondoa mahali walipokuwa wamekaa na kuelekea kuimiliki nchi ya ahadi. Na ndio maana tunapotambua kusudi, hatukai mahali pamoja, tunaelekea huko mbele, manake tunajua tuna uhakika wa kufika kule tunakotaka kwenda. Wewe una uhakika gani wa kwenda? Lazima ujue kusudi la kuwepo kwako. Kwa hiyo Mungu aliwapa amri wachukue hatua ya kuwaondoa mahali hapo walipokuwa wanalialia. Kama ingekuwa ni wewe sasa ungesema, oh, sasa tufunge na kuomba hapa, tuiendee sasa nchi ya ahadi. Mungu alishaitoa, ni wewe sasa uvuke, vuka, nenda. Bwana alipowatoa watu wake Misri, alikuwa hawaokoi na utumwa tu. Peke yake. Maana yake watu wanaweza wakasema Bwana sasa aliwaokoa na utumwa, lakini Mungu alishasema watakwenda watakaa Misri miaka 400, na kile kizazi kitakacho na lile taifa litakalowatumikisha atalihukumu, na baada ya kulihukumu atawanyang'anya mali, atawapa hawa, watatoka nazo hizo mali, watakwenda kuzifaidi kwenye nchi yao ya ahadi. Tayari Mungu alikwisha tengeneza. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa kile ambacho Mungu tayari amekwisha tupa. Tuna free access ya kila kitu kwa sababu Mungu amekwisha tupa. Kwa hiyo Mungu hakuwatoa Misri kwa sababu ya utumwa tu, Lakini alikuwa amewatoa utumwani ili waweze kuirithi nchi ya ahadi ijayo maziwa na asali, ndiyo aliyokuwa amewaahidia na ndio lilikuwa kusudi lake, ili liweze kutimia kwa utukufu wake. Je, umepata kitu katika mstari huu? Unatakiwa utafakari wazo hili tena na tena uweze kuelewa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu la kuwatoa wana wa Israeli toka nchi ya Misri lilikuwa ni kuwatoa utumwani, si kuwatoa utumwani tu peke yake, bali pia alikuwa amekusudia kuwarithisha nchi iliyo njema, nchi ya ahadi njema iliyojaa maziwa na asali, kama alivyokuwa amemwahidi mtumishi wake Ibrahimu alipofunga naye agano. Na nina somo linalosema Mungu hafanyi agano na maskini. Na ukisoma vizuri habari za agano alilolifunga na Mungu, Ibrahimu alipofunga agano na Mungu, Ibrahimu hakuwa maskini, alikuwa ni mtu tajiri kweli kweli, kati ya matajiri waliokuwepo katika mwanzo wao. Kwa hiyo Mungu alipokuwa amefunga agano na Ibrahimu, ili agano lilitimia. Na pia kusudi la Bwana kutuokoa sisi, si tu kutuokoa kutoka utumwa wa dhambi, magonjwa, mauti na umaskini, bali pia kuturithisha nchi ya ahadi, nchi takatifu, kama alivyokusudia tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, tuwe warithi pamoja na Kristo Yesu, au tuwe warithi wa baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu. Na hii ndiyo habari njema ya faraja kubwa kwa watu wote wanaomtegemea Bwana Yesu, na imeandikwa hivi Wakolosai kama tulivyosema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Umeona? Kwa hiyo Mungu haishii tu kutuokoa, lakini kuturithisha mambo mema kwenye nchi ya ahadi. Tanzania hii unayoiona ni nchi ijayo maziwa na asali. Unaweza ukasema, oh, najua bado kuna nchi njema. Ni kweli iko nchi njema ambayo sisi hatuijui, lakini kuna nchi ambayo ni hii ambayo wewe unaishi hapa, kuna maziwa, kuna asali. Kwa hiyo wewe uchukue hatua mahali ulipo, uelewe kwamba Mungu amekuweka na anakupa majukumu ya kutekeleza au kutimiliza kwa ajili ya kusudi lake. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Wagalatia 3:13-14. Wagalatia 3:13-14.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Haleluya. Kwa hivyo Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme, na alifanywa laana kwa ajili yetu. Amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahimu ziwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Laana ya Torati imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15 mpaka 68. Hiyo ni laana ya Torati. Laana hii imegawanyika katika sehemu kuu nne: dhambi, mauti, magonjwa na umaskini. Tunapompokea Kristo mioyoni mwetu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Tunakombolewa na kuondolewa chini ya laana hizo: dhambi, mauti, magonjwa na umaskini. Kwa hiyo tunapookolewa tunaondolewa juu ya laana hizo. Tumeondolewa katika utumwa wa dhambi na tumehamishwa na Kristo na kuingizwa katika haki. Tunahesabiwa haki. Hebu tusome hizo, nafikiri tuache tu, watasoma wenyewe. Mimi sipendagi sana kuzisoma laana kwa sababu zinatisha. Kwa hiyo mimi nimetafsiri kwamba kuna mambo makuu manne ambayo Kristo alitukomboa kwayo: dhambi, mauti, magonjwa na umaskini. Kwa hiyo unapookoka tayari unasamehewa dhambi zako, unatolewa katika adhabu ya mauti, magonjwa na umaskini. Tunapoondolewa katika utumwa wa magonjwa, tunahamishwa na Kristo na kuingizwa katika hali ya uponyaji na kutembea bila magonjwa. Hiyo ni haki yako, mwana wa Mungu. Tunapoondolewa katika utumwa wa umaskini, yani kupungukiwa, yani uhitaji katika vitu vya kimwili, tunahamishwa katika Kristo na tunaingizwa katika utajiri wa Kristo usiopimika. Nchi takatifu, ufalme wa Mungu aliye hai na haki zake ni nchi ya ahadi kwetu tuliopewa na Mungu katika Kristo Yesu. Mfalme wa Mungu ndiyo nchi ya ahadi kwetu. Yaani tunapoleta ufalme wa Mungu mahali hapa ndio nchi ya ahadi. Ndio maana nimesema nchi ya ahadi sio mbinguni, ni hapa. Kwa sababu hata wana wa Israeli kuna safari yao nyingine ya kutoka kwenye nchi ya ahadi kwenda nchi kama ni mbinguni. Umeona, ndio maana wakapewa nchi ya ahadi kwa hapa, na sisi tuna nchi ya ahadi Tanzania. Hii ni nchi ya ahadi ijayo maziwa na asali. Ndio maana kuna watu hapa wananufaika, watu wanatajirika. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa tajiri. Kila mtu deliberately anasimama kwenye nafasi yake, anafanya kazi yake, anaingiza kipato, anachuma na Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nasubiri kuomba. Nimewaambia usiombe ng'ambo ya mto Jordan. Ukiombea nchi ya ahadi ili uweze kuimiliki, tayari umekwisha pewa nchi ya ahadi. Unachotakiwa ni kuvuka. Tembea kwenye maji, aidha maji yatindike, vyovyote vile ili ufike kwenye nchi ya ahadi. Lakini kwenye nchi ya ahadi kuna nyuki. Ni sawa sana mtu anayekwenda kuvua mtoni, kuna mamba. Hawezi kusema mimi naogopa mamba, kwa hiyo nisiende kuvua. Unavua tu, mamba wamo, wewe unapenya penya, unaleta samaki au kitoweo kwa mke wako. Na wakisha kula watoto hawajui kama ulikuwa unawindwa na mamba. Wanajua baba kaleta samaki, kwa hiyo samaki anapatikana kirahisi. Eti hata ng'ombe kumchinja inahitaji kazi. Usione watu tunakula nyama, wengine wanapigwaga pembe wanaochinja. Kwa hiyo kila kitu ni kazi. Kwa hiyo ni muhimu sisi katika Kristo Yesu ni warithi halali wa ahadi za Mungu na tabia za uungu za ufalme wake. Katika Biblia inaeleza hivi, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Mstari wa 4. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa Na uharibifu uliomo ndani ya uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Uharibifu uliomo. Kwa hiyo tunaona Mungu alikwisha tukirimia kwa uweza wake wa uungu tupate vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Na Wagalatia 2:29, na ninyi kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi alizotuahidia. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema kama sisi ni wa Kristo, yaani watoto wa Mungu, tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo tayari tuko kwenye nchi ya ahadi kwa sababu tumeokolewa kwa njia ya imani, tukahesabiwa haki kama wana wa Mungu. Ndio maana unatakiwa uchukue hatua ya kuokoka. Huwezi ukasema mimi nikiwa chumbani basi nitaokoka tu. Ndio maana unatakiwa mkiri Yesu mbele ya hadhara ya watu wakusikie kwamba mimi leo ninaacha dhambi, leo mimi namkataa shetani, watu wakusikie. Huwezi kuokoka kimya kimya eti mimi nimeokoka, niliokoka mwenyewe, nilijiongoza sala ya toba. Unakuja kwenye hadhira pale watu wakuone. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho mwanawe moyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama hivyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Wagalatia 4:6-7. Kwa hiyo sisi tena si watumwa wa dhambi, watumwa wa magonjwa, watumwa wa mauti, watumwa wa umaskini, kwa sababu tumeokolewa kwa njia ya neema, tumeokolewa na kuhesabiwa haki, na tunachukua hatua ya kuiendea hiyo nchi ya ahadi. Ikiwa basi tuliahidiwa mambo mengi makubwa ya thamani namna hiyo ndani ya Kristo, mbona hali ya Wakristo bado iko vile vile, na hasa watu waliookoka imekuwa duni? Ni kwa sababu ya mafundisho. Hatuwafundishi watu kujitegemea, kufanya kazi. Tunawafundisha watu washinde makanisani kuunguruma kama popo. Watu watoke waende wafanye kazi, wasali, lakini wapate nafasi ya kufanya kazi. Je, tuna jambo ambalo linaweza likatufanya tujitetee kwa sababu ya hali zetu duni? Na kweli tunaangamia kwa kukosa maarifa? Tunapotea kwa kuwa hatuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Ndio maana watu hawajui kusudi la Mungu la kuwepo kwao. Kwa hiyo wao wanakwenda mbinguni kila siku, ni wimbo, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Huna hata robo eka, hata mahindi matano hujapanda, mvua imenyesha, ukasema yakikua haya mawili nitapata choma. Mahindi matatu ukipanda, maana yake utapata mbegu zaidi ya 500. Sasa hizo mbegu 500 si unaweza ukapanda hata robo eka. Mungu anatuangalia na anatarajia kutuona tukiishi bila kutenda dhambi kuanzia tukiwa hapa duniani, kwa kuwa imeandikwa, kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 9. Mungu anapotuangalia anatarajia kuona tukiishi bila kuugua ugua, kwa kuwa imeandikwa, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu. Mathayo 8:17. Kwa hiyo ni haki yako kutougua ugua, ni haki yako kutoumwa umwa maradhi.
Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Bwana hafurahii kutuona watoto wake tunaishi kama ombaomba. Unajenga kanisa au jengo la kanisa, unaanza kutembea na fomu kwa watu wasiompenda Mungu, maadui wa Injili, hata wapinga Kristo. Unaanza kuwachangisha, unawasumbua, unawagasigasi. Jamani, toeni mchango, mimi mtumwa wa Bwana najenga na hivi na hivi. Unakuwa ombaomba, hujajua kusudi la Mungu la kuwepo kwako. Kwa hiyo Mungu wako yeye ni ombaomba na anakutuma uombeombe kwa kutegemea misaada ya wanadamu. Sisi Mungu hatarajii kutuona tuko duni na tukakosa tumaini kama ilivyoandikwa Wafilipi 4:19. Wafilipi 4:19.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Na Mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anayetujaliza ni yeye, kwa sababu yeye alikwisha weka kusudi la kuhakikisha tunafanikiwa, tunapata mafanikio ya kweli, maisha ya kweli, sio maisha ya duni, sio maisha ya ombaomba, sio maisha ya kulialia. Hiyo sio kazi yake. Mungu anataka tufanikiwe. Bwana hatufurahii kuona watu wake tukiwa katika hali ya unyonge na hali ya udhaifu, kwa kuwa imeandikwa Wafilipi 2:13.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu,
Kutaka kwetu na kutenda kwetu, kwa kulitimiza kusudi lake jema.
kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Kwa hiyo sisi tunahitaji kutenda na kutaka. Umeona? Kwa hiyo vyote hivi vinaenda pamoja. Unataka, unatenda, ili kulitimiza kusudi lake jema ambalo amelikusudia juu ya maisha yetu. Biblia kwenye kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 3 mstari wa 10, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Ndio kusudi la Mungu, useme mimi ni hodari, mimi sio dhaifu, mimi sio mgonjwa. Unajua maisha haya unakuta kanisani mtu anakuambia maneno mpaka unamshangaa. Hapo anasema ameokoka, ana miaka 3 kwenye wokovu, toka nimekuja kwenye kanisa hili na madhabahu ya ukombozi na urejesho, mimi watu wamenitenga. Yaani wewe kabisa, wewe unapoteza muda wako kuja hata kwenye kukalia hicho kiti tunachokilipia. Bora angalau ungekata nyumbani ukalima mahindi, lakini ni bora ukaacha maneno hayo, usio na jiumbua umbua. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Bwana hafurahii anapotuona watu wake tunaishi maisha ya woga, ya hofu, ya kumwogopa shetani na ila zake. Wakati imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Lakini sisi tunaogopa, wala hakuna kitu cha kutudhuru. Luka 10:19. Luka 10:19. Pia imeandikwa, ninyi watoto wadogo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Ninyi watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Unamlilia mtu wa dunia, unalilia shetani, kumbe ni mdogo kuliko Mungu aliye ndani yetu. Mungu ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia. Kwa nini ahadi zote hizi hazionekani zikitenda kazi kati ya watu wengi wa Mungu? Kwa nini leo wana wa Mungu tunaonekana dhaifu sana? Mavazi tunayoyavaa, maisha tunayoyaishi, chakula tunachokula, hata kutembea hatujiamini. Kwa nini? Kwa nini hizi ahadi hazionekani kwetu, kwa wana wa Mungu? Kwa nini? Tumejifunza nini kutoka kwenye safari ya wana wa Israeli? Ni kweli kwamba ingawa wana wa Israeli wote walitolewa kutoka Misri, lakini si wote wote walioanza safari walimaliza safari na kufika katika nchi ya ahadi. Watu wengi waliangamia jangwani, hata Musa hakufika. Na ndivyo tulivyo leo. Lakini ukiangalia, walienda wakawa watumwa, wakatumikishwa miaka 430. Mungu akasema watawapeni mali, mtaondoka na mali mengi. Leo unapoenda kutumika kwa mtu unaondoka na mali, si unabaki hivyo hivyo, unaondoka hivyo hivyo bila hata nguo. Biblia inatuambia ya kuwa kati ya wale walioanza safari na Joshua ni Joshua na Caleb tu ambao waliweza kufika katika nchi ya ahadi na kuyafurahia matunda ya kukombolewa kwao. Watu wawili. Fikiria maelfu ya watu. Hivi leo kama wangekuwa hai katika mwili Joshua na Caleb, kanisa lingeweza kuuliza swali hili: je, ni siri gani iliyowawezesha ninyi wawili kufika Kanaani wakati wenzenu walishindwa na hata Musa mwenyewe hakufika? Jibu lao lingekuwa hili, Torati 1:32 hadi 39. Ndio kuna jibu hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 32 hadi 39.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 32.
Hadi 39.
Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu, aliyewatangulia njiani usiku kwa moto, kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa.
Akasema,
Mstari wa 36, isipokuwa Kalebu na mwana wa Yefune.
Joshua
Huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake katika nchi hiyo atakayoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno.
amemfuata Bwana kwa kila neno. Ili kusudi la Mungu liweze kutimia ndani ya mtu, lazima atii kila neno.
Mstari wa 37, na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu akasema, wala wewe hutaingia humo.
Musa huyo sasa.
Mstari wa 38, Yoshua mwana wa Nuni asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia, mtie moyo, kwa kuwa yeye atawarithisha Israeli.
Muona sasa 39.
Mstari wa 39, tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo
Na maarifa ya mabaya
Wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema, ndio watakaoingia, nao ndio nitakaowapa, nao wataimiliki.
nao wote.
Mstari wa 40.
Basi hapo hapo ndio hayo majibu sasa. Jibu linasema hivi: tuliweza kufika Kanaani na wenzetu wakashindwa kwa kuwa tulimfuata Bwana kwa kila neno. Wale hawakufika kwa sababu hawakumfuata Bwana kwa kila neno. Kusudi la Mungu wafuate kila ambacho amekiagiza ili kusudi lake litimie ndani ya mtu. Na hao wengine walishindwaje kuingia? Jibu la Biblia linasema Waebrania 3 mstari wa 19.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakufuata kwa kila neno aliloagiza na kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maana hawakuwa watendaji wa neno, hawakuamini au kutokuamini kwao ndio maana ya utendaji wa kila neno. Hali hii ni sawa kabisa na hali ilivyo katika kanisa. Kati ya watu wa Mungu, wale wanaolifuata neno la Kristo na kulitenda wanairithi ahadi ya Mungu na kuufurahia wokovu wao walioupata tangu wakiwa hapa duniani, na wanaishi maisha mazuri kama wako mbinguni. Na wako watu hapa wengi wa Mungu sana ambao wao hali zao kiroho na kimwili ni duni, wako bado jangwani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wametilia mashaka kila neno la Kristo, hawana uhakika wa kuwa kile walichoambiwa na Mungu na kile ambacho Mungu amekiahidi katika neno lake ni kweli. Bado wanapinga. Na ndio maana wanatoka hapa wanaenda kuoga soda, wanaogeshwa soda, wanakunywa jiki, wanatumwa mawe ya kuleta utajiri, wanatumwa chumvi, wanafanya hivi. Hawaamini kila neno, hawakufuata kila neno. Wanahama makanisa, wakisikia Mwemezi anajenga kanisa wanahama mahali ambako kanisa limeshajengwa. Wakisikia michango wanarudi kwa Mwemezi, wakisikia michango kwa hiyo watahama makanisa mpaka mwisho, kwa sababu hawafuati kila neno na roho ya kutokuamini kwao. Mimi nina watu ambao nilikuwa nawaombea. Siku moja nilipita mahali nikawakuta wanatoka kanisa fulani saa za jioni, nikawashangaa, sura zao zimebadilika, wamezeeka na hawacheki hata kucheka kwa sababu ya kununa. Maana yake wamejaa hofu na mashaka ya maisha. Na kwa sababu hii wamedumaa kiroho, hawakui tena, na kwa sababu wengi wao ni viongozi katika kanisa na kanisa nalo limedumaa. Wanakuwa viongozi wa kanisa wamedumaa na makanisa yamedumaa. Niliwaambia hivi, achana na mambo ya uzee wa kanisa. Najua wazee wa kanisa wengi watanichukia, lakini nataka nikuambie, ukishaanza kuweka mfumo wa wazee wa kanisa wanakaa mbele pale, kanisa linadumaa na maono yanakufa. Wanavyolala usingizi hapo mbele kwenye makochi, ndivyo na kanisa linavyolala usingizi, na mchungaji naye analala. Je, Bwana Yesu ataendelea kutuvumilia na kuliona kanisa lake linazidi kuchakaa hata lini? Kumbuka jambo hili. Mungu siku zote na wakati wote husema kila anachokimaanisha na anamaanisha kila anachokisema. Kwa hiyo Mungu huwa hababaishi wala habahatishi, anasema kila anachokisema. Kesho Mungu akitusaidia, tutaendelea na somo jingine ambalo ni mwendelezo wa somo la leo. Mungu akubariki.